Dada na mwimbaji wa kukaribisha neno. We tulia, we kaa pale, kaa pale, kaa chini. Twende tenzi. Twende kwa Yesu, mimi na wewe, pia tonya tujue Bwana imo chuoni na mwenyewe apasema njoo. Kwa ajili ya kukaribisha Yesu. Twende kwa Yesu, mimi na wewe, njia tonya tuijue, imo chuoni na mwenye tu apasema njoo. Na furaha, na furaha tutaiona. Makofi nguvu. Oyo ikitakata sana ye kwako Mwokozi kuona naye na milele kukaa. Wana na waje, atwambia Yesu, furahini mkisikia nani ndiye mfalme wetu pia, na tumtindo na furaha, na furaha, na furaha tutaiona mioyo ikitakata sana kwako, kwako Mwokozi, kuona naye na milele kukaa. Wango wangojeani leo yupo, sikiza sana asemapo, huruma zake zikwitapo. Ewe kijana njoo, na furaha, na furaha, makofi kaka. Tutaiona mioyo ikitakata sana kwako, kwako Mwokozi, kuona naye na milele kukaa. Na furaha, na furaha tutaiona mioyo Sana kwako, kwako Mwokozi kuonana hiyo na milele kukaa. Tusimame kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Tunasoma Timotheo wa pili, tunasoma Timotheo wa pili sura ya 2 1 hadi 2 katika jina la Yesu Kristo. Timotheo wa pili nasema hivi: basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Amen. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 50 inasema hivi: ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kuurithi kutokuharibika. Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Amen. Tunaomba. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wetu Yesu Kristo. Baba, nje yako hakuna uzima, nje ya uzima, nje ya neno hili Baba hakuna kabisa matumaini ya kunyakuliwa. Maana ujumbe huu umekuja kwa ajili ya kitu kimoja, kumkusanya bibi harusi kwa ajili ya kunyakuliwa. Baba, tuko mahali hapa, bariki usomi wa neno pia na masikio yetu Baba, kaweze kuibariki, kaweze kushika tena kila ambacho utakachokwenda kutuambia jioni ya leo, chini ya damu kwa ajili ya utukufu wako, tukiomba hivyo katika jina Yesu Kristo, amen. Tunaanza kelele. Jioni ya leo nawasalimieni na kuwakaribisheni tena katika jina la thamani la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunashukuru Mungu kwa kutupa hii nafasi tena ya kuweza kukusanyika kwa ajili ya kusikiliza neno. Ni jambo la heri na lenye baraka, kwa sababu Daudi kila wakati alikuwa anafurahi muda wa ibada ukifika, alikuwa anafurahi kuona milango inafunguliwa. Bwana tusaidie sana. Ndo anavyosema hivi, eti nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Ndo Daudi anavyosema hivi. Nasikia vizuri. Leo tuko na somo yetu ambayo tunaendelea nayo ya asili. Ngoja ni tunakwenda kusoma hapa. Kuna jambo ambalo nataka niliweke vizuri kwa ajili ya kusaidiana, kwa sababu kuna vitu vingine tuko tunasahau haraka, kwa sababu hapa ambako tumetoka kusikia, nifuate vizuri do pastor, Pastor, angalia huko dogo, mwangalie huko. Ndio uzima huu ambao nataka kuwanukulia hapa. Kama sema nguvu tu.
Hapa.
Hiyo ni kale ya kuweka sehemu yote yenye unaweza shikilia. Hiyo iko ni kakale tu kakuweka ushikilie, kashikilie kama gisi naweka. Hata mkono mmoja tu naweza. Hivyo tu. Ni kale tu ili kwamba isianguke. Sasa kama tuna itaingia tu sauti. Hata ikae aje sauti itaingia. Kama gisi tumetoka kusoma habari za Timotheo, kwa sababu Timotheo ndo alikuwa mwanafunzi wa Paulo. Ndio hivyo, ndo disciple wa Paulo. Na huduma yake ilianza kuonekana tangu utotoni, wakati bibi yake Lois ambapo alienda kuona akasema, no mwana ina etu. Unasikia vizuri?
Amen.
Bibi yake ndo alionaka hivyo. Na ndio maana unakuta mzazi anapokuwa na watoto wake anakuaga na uelewa kwamba huyu ana kitu fulani ya kusaidia watu, ama huyu atakuwa mtukutu kama Mungu akumsaidia. Unasikia vizuri? Anajuaka, anasemaga huyu usimwambie vile, hakuagi na adabu. Ndio anasemaga wazazi Ukimwambia hivi atakujibia vya mainda. Sio kweli? Kwa hiyo na Timotheo nao akawa anamjua kwa tabia ambazo alikuwa nazo, na Mungu ndo alithibitisha vile. Akasema kweli iko na udu, iko na karama. Nasikia vizuri? Lois bibi yake ndo alikuwa anatambua hivi. Sasa hapa Paulo anamwambia ye Timotheo ambaye alikuwa ni mwanaye katika imani. Na sisi tuko na baba yetu wa imani ambaye ametuposa kwa nani? Kwa Kristo, Branham. Unasikia vizuri?
Amen.
Timotheo ni mfano wa sisi wahudumu, na Paulo ni mfano wa nani? Wa Branham. Unasikia vizuri? Akamwambia yale ambayo niliyokwenda kuwafundisha, ambayo nilikufundisha wewe Timotheo, utafute watu waaminifu. Unasikia vizuri? Ambao unaona hawa watu wamekuwa waaminifu, alafu ndo wafundishe maneno haya ambayo mimi nilikufundisha. Tuko pamoja?
Amen.
Ngoja niparudilia tena usikie. Timotheo wa pili hapa. Kuna jambo ambalo nataka niongee hapa, kwa sababu légèreté ishakuwa mingi, kuachilia achilia neno huko kunasababisha watu wa aplike vitu ambavyo haiko neno, wanafikiri ndo neno na kumbe sio neno. Timotheo wa pili inasema hivi, 2 hapa. Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi. Unasikia vizuri?
Amen.
Awe hodari katika neema ya
Yesu.
Hakuishia hapo tu Paulo. Akamwambia baada ya kuwa chini ya neema Yesu Kristo na yale ambayo mimi niliyahubiri hadharani uyashikilie. Unasikia vizuri?
Amen.
Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Unasikia vizuri? Yale ambayo Paulo alikuwa anahubiria watu, anafundisha watu neno la Mungu, na yeye Timotheo afundishe wengine ambao wanajua kwamba hao watakuwa ni waaminifu ambao hawatakawasi imani. Unasikia vizuri?
Amen.
Sasa kuna jambo ambalo nataka niongelee hapa. Sikia nabii anavyosema hapa kwenye maswali na majibu ya tarehe 12 61, 12 mwezi wa kwanza. Maswali na majibu tarehe 12 mwezi wa kwanza 61, aya ya 486, 486. Hiyo sio ya kigeni, tushaga tukasoma tukafundishwa, naeleweka. Ni swali ya 100 100 na ngapi hapa? 131, 131.
Nimesema ya 61, tarehe 12 mwezi wa kwanza.
Maswali na majibu tarehe 12 mwezi wa kwanza 61, aya ya 486 COD kwa karatasi. Unasikia vizuri? Naanza hivi. Ushapaona? Paragraph 486 na kuendelea. Swali ambao walimuuliza nabii ni hili. Pata kidogo, usiangalie ya tablet. Kaa vizuri. Je, sharti shemasi au mzamini adumu katika mafundisho ya kanisa lao? Nasikia swali ambao alimuuliza nabii. Je, ni lazima, kwa maneno mengine, ni lazima shemasi, mzee wa kanisa kama shemasi, adumu na mafundisho ya kanisa yao? Nasikia vizuri? Branham anajibu haye, naam, hiyo ni kweli. Je, ni halali kwao kuongeza au kuondoa toka kwa mafundisho hayo kwa sababu ya maoni yao wenyewe au ufunuo wao binafsi? La, Bwana. La. Unasikia jibu? Shemasi yeyote ambaye iko mkanisa, ambaye amechaguliwa, mzee yeyote ambaye amechaguliwa kwa ajili ya kutumikia watoto wa Mungu mkanisa, hana nafasi ya kuongeza wala kupunguza kile ambacho mnafundishwa kwenye kanisa yenu. Fundisho ya kanisa la ujumbe ni fundisho gani? Eh? Doktrine ya kanisa ya ujumbe ni kile ambacho nabii alisema. Unasikia vizuri? Kwa sababu leo kuko makanisa mengine yanaweka fundisho zao ambazo si nabii. Si hatuongelee yale, tunaongelea yale ambayo mjumbe amenena, yale ambayo mchungaji wenu anawafundisha ambayo ametoa kwa nabii. Shemasi hapaswi kuongeza wala kupunguza, na analazimika kudumu katika mafundisho ambayo mnafundishwa yakitoka kwa nabii. Unasikia vizuri? Sikia nabii. Yampasa shemasi au mzamini, yapasa kuambatana na mafundisho ya kanisa lao, yawapasa kudumu kikamilifu na tafsiri ya maandiko ya kanisa lao, kwa sababu wasipofanya hivyo wanapigana na jambo lile lile, wanajiuzuru wenyewe. Nasikia nabii? Wanajizuru,
Wanajizuru wenyewe.
Ina maana wanauana, wanajiumiza wao kwa wao.
Kwa wao.
Tunaelewa vizuri? Unaelewa maana hiyo swali? Na ndio maana kwenye bodi haupaswi kuweka mzee ambaye anapingana na mchungaji. Unasikia vizuri? Ukiweka mzee ambaye anapingana na mchungaji, tayari mko dhehebu. Unasikia vizuri? Ndio ujumbe ambao niko nao leo. Yaani mmekuwa dhehebu. Kila ambacho mchungaji wenu anawasomea kutoka kwa nabii, wewe shemasi ukikataa, wewe mzee wa kanisa, nabii alisema shemasi au mzamini, yaani bodi yote ya wazee wa kanisa wakipinga kile ambacho Mungu ananena kupitia mchungaji, yale ambayo anajaribu kuambia watu kulingana na nabii, ye mkipinga tayari mnajiua nyinyi kwa nyinyi. Unasikia vizuri? Hiyo bodi yenu inaharibika, sio bodi ya Mungu. Tuko pamoja? Branham anasema analazimika Kuishia mafundisho ya kanisa lao. Tuko pamoja?
Amen.
Wewe acha fujo, nitakufukuza pale. Kama analeta kelele umtoe pale. Sitaki kelele. Yampasa shemasi au mzamini, yampasa kuambatana na mafundisho ya kanisa lao. Yawapasa kudumu kikamilifu na tafsiri ya maandiko ya kanisa lao, kwa sababu wasipofanya hivyo wanapigana na jambo lile lile, wanajizuru wenyewe, mnapigana dot dot. Ni kwa maneno mengine, ni kama kusema napenda jamaa yangu na kujaribu kuwalisha sumu. Ona jambo lile lile, mwaona, huwezi kufanya hivyo. Mzamini au shemasi anapochukua afisi yake au afisa yoyote wa kanisa, afisa yani kuanzia shemasi, mzamini, bawabu, mchunga hazina, nasikia wote ule sekretere, ni kweli Sekretere anasema katibu, mchungaji makamu na kadhalika, sawa.
Yeyote, Amen. Amen.
Yeyote, nabii anasema mdhamini au shemasi anapochukua afisi yake au afisa yeyote wa kanisa anayewakilisha halmashauri fulani ya kanisa, ona, anayewakilisha kanisa. Unasikia vizuri?
Amen.
Nabii anasema sikia, hiyo ndiyo sababu niliacha kanisa Batisti. Ona, wakati wa kwanza kabisa nilikuwa tu nimekuwa ndani mle kidogo, nao waliniuliza kuwawekea mikono wahubiri wanawake. Naona kile kisababisha ndugu Branham atoke Batisti, kuanza kuhudumia na kuwekea wanawake mikono ili wawe wahudumu. Unasikia vizuri?
Amen.
Ndio kitu ambacho kitasababisha wewe kutoka kanisani. Tuko pamoja?
Amen.
Uende kwa bibi yako, sitaki kelele. Uende kwa bibi mbio. Uende mbio. Uende kwa. Tunasikia kitu ambacho kinatuma mtu atoke mkanisa, eh?
Amen.
Fundisho ambayo si neno, fundisho yoyote ambayo itawekwa kanisani ambayo haitokani na ujumbe, toka mwiyo kanisa. Tuko pamoja?
Amen.
Tunaelewa hii swali? Hiyo ni introduction hii. Shemasi, mzee yeyote wa kanisa anapaswa, analazimika kushikilia na kutetea kile ambacho kanisa yake inafundisha. Kwa maneno mengine, kile ambacho mchungaji anafundisha akitoa kwa nabii, shemasi analazimika kufanya nini? Kukishikilia, kukitetea popote kwenye anaenda. Unasikia vizuri?
Amen.
Tunaenda ujumbe wa kuweka mashemasi. Tarehe 20 mwezi wa 7 58. Aya ya kwanza inasema hivi, na hilo ni ya kwamba jambo la kwanza ni kuweka mashemasi kanza kanisani, na kanisa letu hapa ujitawala lenyewe, halina dhehebu lolote wala chochote kutuma mashemasi wake, linajichagulia mashemasi wake. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kanisa lenyewe ndio inakuaga linajichagulia mashemasi wa.
Wake.
Hakuna askofu wa kusema mie napiga simu mumchague mtu fulani, haiko neno. Muachane hivyo ya madhehebu. Mie niliacha kijana mmoja pale, niko naona iko na kitu cha Mungu anaweza kukawasaidia, mumuweka awe shemasi. Bongo. Unasikia vizuri? Sio kwe?
Kweli.
Na hata mie kwa mfano wananipropose niwe shemasi, siwezi nikauliza mwingine. Frere, mie niko bali niambia kwamba niko nataka niwe shemasi, lakini niko na dute, unaweza ukanishauria aje?
Haiko neno. Unasikia vizuri?
Yeah.
Ulisikia Branham aliwahi kusema vile? Haiko ne?
Yeah.
Toa vyenu ya madhehebu, mtoe vyenu kule ya wasipaki. Wewe ndio umuulize Mungu kama ndo wakati wa wewe kumfanyia kazi. Usimuulize mwanadamu. Mwanadamu yuko kama mtu kama wewe na ana madhaifu kama ya kwako. Unasikia vizuri? Oh frère, mimi bali nipropose niwe diacre, niwe shemasi, niwe mzamini. Frère, unaweza kusema haya hapa. Yeye ndo decisive wako, yeye ndo akupatia uamuzi. Yeye ndo atakuchagulia. Shetani. Wewe mwenyewe ndio muombe Mungu akuongoze kama uko tayari ama uko tayari. Unasikia vizuri? Leo nitasema sana leo. Jambo la kwanza ni kuweka mashemasi kaza kanisani. Na kanisa letu hapa ujitawala lenyewe. Halina dhehebu lolote wala chochote kutuma mashemasi wake. Si hatuweki utaratibu, tunasoma nabii. Unasikia vizuri? Kile ambacho Mungu anasema tunakisoma. Hatuweki utaratibu au hatufanyi, tunasoma kile ambacho nabii ameshasema. Kanisa ndio inakuaga linajichagulia, hapana vile wenu wa zamani. Eti tupate simu kwanza kutoka Kongo, batuambie pastor atakuwa nani hapa. C'est faux. Tunasikia vizuri? Haya ba frère batoke kwanza Kongo kule, kama watatoka Fizi, watatoka Misisi, kama watatoka Uvira, kama watatoka Baraka, ndo baje watuwekee shemasi. C'est faux. Toa vyenu vile ya madhehebu ya wasepaki. Linajichagulia mashemasi wake, ujichagulia mchungaji, unasikia? Ujichagulia mchungaji wake. Kanisa lenyewe binafsi ndio linakuaga linajichagulia mchungaji na mashemasi. Frère, mimi nilikuwa naona kama vile balichagua nani? Frère Mboto. Frère Mboto ndio alikuwa nani? Pastor. Mlikosea, mngeniuliza kwanza. Mngeniuliza. Huyo akingali aliamini siku hizi tu hayakomala. Hayafikisha hata miaka 30 ya ujumbe. Unaona aishajua mafundisho ya kanisa ya ujumbe. Unaona anaweza katetea ujumbe huyo. Mngeniuliza kwanza mie, c'est faux. Unasikia vizuri? Ni kosa. Linachagua wadhamini wake, linachagua kila kitu kiingiacho na kiondokacho kanisani. Hakuna mtu mmoja aliye na mamlaka yote juu ya chochote, ni kanisa. Sikia vizuri. Hakuna mtu aliye na nini?
yeyote Na mamlaka.
Aliye na mamlaka yote juu ya chochote Ni
Chochote. kanisa.
Swala likitoka mukanisa alinashindikana, kanisa ndio muamuzi wa mwisho. Tunasikia vizuri? Ukipinga kila ambacho kanisa inasema, unaenda kinyume ya neno. Tunasikia vizuri? Frère, tulishasema huyu dada huyu kufika hapa mukanisa hadi atengeneze wenye alifanya. Huyu frère wenye alifanya kufika mukanisa hadi atengeneze wenye alifanya. Tunasikia vizuri? Asipofanya vile na akirudi mukanisa, kanisa mko kondani, mnahukumiwa na Mungu, mnavunja neno. Branham huyo. Tunasikia vizuri? Tuko pamoja? Kanisa ndio iko na uamuzi, na uamuzi wa kanisa unatokana na neno. Branham anasema kanisa ikichagua, hata wewe pastor ulikuwa unapinga, kama mulikuwa kura 20 na 21 ndio ilipita, sawa? 21 ndio Roho Mtakatifu. Unasikia vizuri? Hapana siasa hapa. Branham ndio maana anasema mchef dev, eti tunakuwa na uchaguzi wa nitaisoma kama nitapata muda. Tunakuwa hata na uchaguzi wa kisiasa. Kuchagua bazamini na bashemasi mkanisa inakuwa siasa, asema nabii mkipeo. Branham ndo anasema vile. Neno la mwisho ni kanisa, hapana mtu yeyote. Hakuna mtu mmoja aliye na mamlaka yote juu ya chochote, ni kanisa. Unasikia vizuri? Ndugu dada akifanya jambo ambalo liko skandale, awe shemasi awe mzamini, dogo, fungua macho, takuchapa. Awe mchungaji Unasikia vizuri?
Amen.
Neno la mwisho, neno la mwisho linatoka kwa kanisa. Ndio maana nilisikia miezi ya nyuma hapa pastere mzima wa miaka, na ndio maana nilikuwa nakwambia hivi, shikilia tu kenye nabii anasema, usifuate venye pastere anasema. Unasikia vizuri?
Amen.
Ndio tunaelewa.
Mm.
Fuata ambacho nabii anasema, hiki ndio kitakupa uzima wa milele. Achana na maneno ya wachungaji. Hapa juzi juzi hapa mchungaji iko anasema kwamba iko nasema mbele za watu karibia watu 5,000, anasema mkanisa, nyinyi hata nianguke na mwanamke sitakuja kutengeneza mkanisa. Anasema frère wa message, pasteur wa message. Mie nikishikwa eti kama nimeanguka kule nje ya ndoa kule, hakuna andiko yenye nasema kwamba nije nitengeneze wapi mkanisa. Ndio nabii alisema. Sikia Branham sasa, shetani wewe. Sikia nabii anavyosema Waebrania hapa. Nini? Waebrania sura ya 7 hapa. Sehemu ya pili na desa 81 huko. Niangalia. Okay. Sikia nabii. Okay. Sikia. 283 nabii anasema hivi, tunakatisha, tunasoma katikati. Jambo pekee ninalofanya ni kumiliki rasilimali hii tu, na kama jambo moja ama lingine likitukia ambalo ni kama kumuondosha mchungaji,
Mchungaji.
Nao wanataka kupigia hilo kura, msingemuuliza shemasi kufanya jambo hilo, mngenijia mimi. Tunasikia vizuri? Kwa swala la kumfukuza mchungaji kama anaishi vibaya, msiulize shemasi, muulize nani? Branham. Na Branham nasi ni mjumbe, tunasomea watu ujuu.
Ujumbe.
Ningeshuka nije niseme kama mnataka kumuondosha mchungaji, niambieni ni kwa nini. Je, amefanya lolote? Unasikia vizuri? Ndiyo, tulimshika amelewa, ama tulimshika akifanya jambo hili, ama akifanya jambo ambalo alikuwa nzuri. Je, mna mashahidi watatu wa jambo hilo? Naam, tunao. Unasikia vizuri? Au mashahidi hawana budi kujaribiwa kwanza. Msipokee shtaka lolote dhidi ya mzee, ila iwe ni kwa mashahidi wawili ama watatu, na hawana budi kuthibitishwa kwanza dhidi ya mzee. Halafu inawabidi kuapa kwa jambo hilo ya kwamba uliliona na kulithibitisha ya kwamba uliliona. Sawa? Na ndipo basi kama ulimuona, basi dhambi hiyo inakemewa waziwazi ya kwamba ni kosa. Dhambi wanaficha, eh? Ndio hivyo eh? Pastor akianguka na wadada mukanisa anatengeneza waziwazi mukanisa. Branham, si no tunakufukuza kumibari. Tunasikia vizuri? Branham. Na ndipo basi kama ulimuona, basi dhambi hiyo inakemewa waziwazi ya kwamba ni kosa. Nasikia?
Naam.
Inakemewa Pastor alizini na wadada humu mkanisa, atengeneze.
Waziwazi.
Akikatala tunamtenga. Tunasikia vizuri? Sasa yeye anakuja kuambia watu mkanisa, mimi nikianguka na mwanamke hakuna haja ya kuja kutengeneza hapa. Nitachukua tu mke wangu, tunaenda sema kule, tunaenda kule tu. Tunaenda tengeneza kule na mambo yanaishia kule kubiru. Hapana. Inakemewa
waziwazi.
Unasikia nabii? Mimi nakwambia toa maneno ya wachungaji bako bote benye unajua. Fuata kenye Branham anasema. Hii ndio uzima hii. Na kanisa yenye haitafanya hivi haitanyakuliwa. Unasikia vizuri? Balishika mchungaji iko na roga. Dhambi inakemewa waziwa.
Waziwazi.
Tuko pamoja? Hakuna mtu mmoja aliye na mamlaka yote juu ya chochote, ni kanisa. Nimerudia kule mashemasi, kuweka mashemasi. Sikia, na kanisa ni wale wajao na kulisaidia kanisa kwa kuhudhuria kwao na kwa fungu lao la kumi na sadaka zao, ndio walio na mamlaka halisi katika kuwekwa kwa hao. Unasikia kanisa ni wanani?
Wale wajao.
Wale wajao wanaohudhuria, yani sawa, eh? Wajao na kuhudhuria sadaka na nini
Na fungu la kumi.
Na fungu la kumi cha kumi. Hawa ndo wana haki ya kuitwa
kanisa.
Na ndo walio na haki ya kuchagua wazee wa kanisa, ni kuanzia mchungaji hadi katibu. Unasikia vizuri? Hawa ambao wanatimiza hivi. Yeyote ambaye hatimizi haya yote, unasikia vizuri? Haiko kanisa. Oh, hata kama uko nakuja kukanisa, sawa? Hii hapa Yesu anakamilika ku namba moja.
Hapana.
Ngapi?
Tatu.
Hata kama kila siku uko nakuja kanisani na sadaka utoi, sawa? Bado kama utoi cha kumi
Bado.
Hata huo unatoa sadaka na kanisani haukuji, zero. Unasikia vizuri? Hata utoe cha kumi, haya mengine mawili hauyafanyi, zero. Inabidi yote
matatu.
Siyaongeze wala kupunguza. Na nukuu Branham. Unasikia vizuri? Tuko pamoja? Na kanisa ni wale wajao na kulisaidia kanisa kwa kuhudhuria kwao na kwa fungu lao la kumi na sadaka zao, ndio walio na mamlaka halisi katika kuwekwa kwa hao. Unasikia vizuri? Tuko pamoja?
Amen.
Wanaostahili kuwa mkanisa ya mahali, si ndio kanisa ya mahali hii? Ndio anatoa hii. Unasikia vizuri? Mie ni hivi gisi niko huku. Kanisa yangu ya mahali ni ya wapi?
Hapa hapa.
Eh?
Kwenye tuko.
Si hapa? Twende pole pole. Na kuya huku Marekani au naenda Canada, naenda Australia, Uingereza, hakuna kanisa. Sawa eh? Kanisa ya ujumbe kwenye mimi naenda haiko. Kanisa yangu ya mahali ni ya wapi? Eh?
Utakuwa kanisa.
Eh?
Hauna kanisa.
Sina
Kanisa.
Sina?
Kanisa.
Sina kanisa ya Je, kanisa yangu ni ile kule kule kwa nilitoka?
Ya mahali. Hapana.
C'est faux. C'est faux. C'est faux. Tunasikia vizuri? Iko tofauti na kusafiri. Tunasikia vizuri? Mie kama nasafiri, natoka hapa, kanisa yangu ni hapa ya New York.
Naenda Kentucky, sawa? Na nakaa kule kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa mfano hapa kazi zinakuwa zimezorota na ama naenda tumika kazi sehemu zingine, lakini kusanyiko yangu nimeacha huu kule, nikikuta kusanyiko nyingine, tunasikia vizuri, ila iko kusanyiko ya mahali yangu mimi, yangu ni kule kwenye nito
Nitoka.
Kama nasafi Nikihama hii ya New York tena siko mwamini wa huu.
Nasafiri. Wa huku.
Tunasikia vizuri? Tunasikia vizuri? Mie nikishahama na natoka mkusanyiko ambako nilikuwa nahudhuria, naenda sehemu nyingine, sio kwa kusafiri, kuhama. Sio huku tumesafiri. Sio tuko wakimbizi tena kule.
Hapana.
Tutarudia tena mkambi kufanya nini? Unasikia vizuri? Ukishahama kule yaani kambi na kati, kwa sababu kama ukisema kwa mfano mimi ukiniambia mimi niko muamini wa ina maana inabidi nitimiza hayo. Msiniambie tu nitoe cha 10, hivi vingine vyote nisishiriki. Tunasikia vizuri? Ni kweli?
Hapana.
Unahudhuria ki? Unaingiaga kuki? Utatoa cha 10 ya nini? Sinauliza. Tunasoma nabii hapa. Ndio Branham alisema na kanisa ni wale wajao na kulisaidia kanisa kwa kuhudhuria kwa, ndio kitu cha kwanza, kuhudhuria kwao. Ndio kanisa, ndio wenye wanastahili kuchagua mashemasi, badiakre na banani na wazamini na kadhalika. Wanaohudhuria, wanaotoa sadaka na wanaotoa cha kumi. Sasa kwa nini wewe uchague cha 10 vingine vyote visifanyike kazi? Kama mimi ni muamini wa kanisa fulani la maeneo la eneo fulani kwa nilitoka. Kwa nini vingine msiaplike hivi? Wakati kwa mfano mnachagua mashemasi, wale ambao hawako mko na washirikisha ili kwamba tuambie watu tumechagua watu fulani na fulani ndio watakuwa wazee. Mnashirikisha? Bana kushirikisha? C'est faux. J'ai mal compris. Kulingana na hii hapa, hii huyu ni muamini wa mahali. Akishaondoka kama haiko wa maskani, kama ishatoka ile maskani, haiko tena wa pale. Msichague tu cha 10 wala sadaka. Hii nayo inatakiwa iwe hemu kwa sababu ni vitatu. Mungu anakamilika katika utatu. Msichague kimoja kwa hivi vitatu eti ndio vyenye vinastahili. Hapana, c'est faux. Hii ni utaratibu wa kanisa la mahali, la mahali. Branham tena anasema tena voir Dieu, kumuona Mungu. Sikia Branham. Kumuona Mungu, tumuone Mungu kama kumuona Mungu kama nani hapa? Kitu kama hicho. Uandike tumuone Mungu. Na tumuone Mungu tarehe 29 mwezi wa 11 59. Iko wazi. Aya 28 hapa. Najua anasema hivi 28, ushapaona? Tarehe 28 mwezi wa kwanza kwa 11 59. Lakini hivi tuisomaga muda mrefu vya zamani, sio vya leo. Lakini mwajua ninajisikia namna hii ya kwamba najisikia namna hii. Anataka kuambia watu kila ambacho Mungu anajisikia ndani ya Branham. Roho Mtakatifu ndani ya Branham anataka kuambia watu ya kwamba mfuasi wa kanisa, mfuasi wa
Wa kanisa.
Mfuasi wa Kanisa la kigeni ama la wapi?
Wa kanisa.
Hii ni ya mahali. Unasikia vizuri? Mheshimiwa Sinabii alisema kwamba kanisa letu linajichagulia la mahali.
La mahali.
Ya kwamba mfuasi wa kanisa jukumu lao la kwanza, jukumu la responsabilite, kwa maneno mengine, responsabilite yao ya kwanza ili awe muamini wa hiyo kanisa, jukumu lao la kwanza ni pamoja na zaka zao na matoleo, sawa, ni kulisaidia kanisa lao.
Lao la kwanza.
Iwapo ninyi ni wafuasi wa moja ya makanisa haya mazuri yaliyowakilishwa hapa, wewe lisaidie kanisa lako. Hilo ndilo jukumu lako la kwanza kwa Mungu. Leteni zaka na matoleo yenu ghalani. Nalo ghala, hakika mnajua hilo ni nini? Ni mahali unapopata chakula chako, ni mahali unapopata cha
Chakula chako.
ndoga.
Ghala.
Au unakula chakula wapi ya kiroho? Afrika, Marekani?
Amina.
Ndo sehemu yako ya mahali na ndo unatakiwa usapoti. Unasikia vizuri? Batu wasichanganishe maneno ya nabii. Nabii iko clear, nabii iko wazi. Hii ni inahusu utaratibu wa kanisa la mahali, alihusu mtu ambaye iko mbali. Ni utaratibu wa kanisa la mahali. Yeyote ambaye anataka kuwa muamini wa sehemu fulani ambako kuna kanisa la nyumbani. Unasikia vizuri? Eglise locale, hapana foyer. Eglise locale ile ambayo inasema mushalom ni eglise foyer, une église dans un foyer. Tunasikia vizuri? Haimaanishi eglise locale, na pia ile ni ibada za nyumbani. Tunasikia vizuri? Yaani nabii anataka muwe nafanya ibada za nyumba, ile iko tofauti na ibada ya kanisani. Kiswahili iko pauvre, soma hata mkifaransa. Banasema mushalom, anasema ce sont des maisons et c'est une église dans le foyer. Mettez les cultes dans le foyer, mettez des réunions dans le foyer. Unasikia vizuri? Haiko kanisa la mahali, ni ibada za nyumbani zile za jioni kabla ya kulala ndo mnafanya ibada. Unasikia vizuri? Na sisi tunakusanyika hapa kwa sababu ni neno la nabii. Jour V, jour de victoire. Branham walikuwa nakusanyika munyumba ya frere. Sikusoma hapa paragrafu ya kwanza kule. Jour V, jour de victoire. Walikuwa wanakusanyika wapi?
Nyumba.
Twende Simoni wa Filemoni, sikia. Wa Filemoni hapa. Filemoni inasema nini? Nafikiri sisi tunabahatisha bahatisha hapa. Dans Filemon, Filemon iko wapi hapa? Filemoni hapa. Sawa? Sikia, sikia Paulo. Paulo mfungwa wa Kristo Yesu na Timotheo aliye ndugu yetu, eh? Kwa Filemoni mpendwa wetu mtendakazi pamoja nasi, na kwa Afia ndugu yetu, na kwa Arkipo askari mwenzetu, na sikia, na kwa kanisa lililo katika nyumba yako. Na kanisa
Lililo katika nyumba yako.
Ni neno, eh?
Amen.
Na kanisa lililoko
katika nyumba yako.
Wa Filemoni sura ya kwanza na mstari wa kwanza hadi wa pili. Paulo anawasalimia wa ndugu zake katika salamu za Kikristo. Tunasikia vizuri? Bado wana tutumia salamu huku, tunatumia salamu la Sira, salamu kanisa la Syracuse. Haiko Paulo huyu? Eh? Paulo mfungwa wa Kristo Yesu na Timotheo aliye ndugu yetu, kwa Filemoni mpendwa wetu mtendakazi pamoja nasi, na kwa Afia ndugu yetu, na kwa Arkipo askari mwenzetu, na kwa kanisa lililoko katika nyumba yako. Sikia salamu zake. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Salamu hizi. Tunasikia vizuri? Tunawasalimia kanisa ambayo liko wapi? Syracuse Tabernacle ya mchungaji Mboto, c'est la parole.
Ay, ay. Frère Branham tata. Ah. Haiko kweli.
Mm.
Biblia hiyo eh? Sio kweli?
Ni kweli.
Sikia nabii. Jour V, jour de victoire. Siku ya ushindi. Paragrafu ya kwanza. Alihubiri Sierra Vista, Arizona, Marekani. Mwaweza kuketi mkipenda. Nami ninataka kutoa shukrani zangu kwa Mungu. Branham huyu. Jour V hiyo ya tarehe 21 mwezi wa 4 63. Mihuri saba ishafunguliwa hapo. Unasikia vizuri? Tarehe 21 mwezi wa 4 63. Mwaweza kuketi mkipenda. Nami ninataka kutoa shukrani zangu kwa Mungu kama vile Paulo naye alivyokuwa alikuwa anaanza. Unasikia vizuri? Kwa majaliwa ya kuwa hapa na kukutana na raia wenzangu wa ufalme wa Mungu. Wakati ninyi watu, sikia, wakati ninyi watu mmekusanyika hapa asubuhi ya leo katika nyumba ya ndugu huyu, katika nyumba ya ndugu,
Huyu.
katika nyumba
Ya ndugu huyo.
wamekusa no kwenye alihubiri ujumbe wa jour v jour, nyumba ya frère.
Ya
Ah, kwa nini hawakwenda kualwe sale kule? Eh?
Mm.
Sikia, haiko mie Branham atasema kwa sababu. Sikia. Na narudilia, mwaweza kuketi mkipenda. Nami ninataka kutoa shukrani zangu kwa Mungu kwa majaliwa ya kuwa hapa na kukutana na raia wenzangu wa ufalme wa Mungu. Wakati nyinyi watu mmekusanyika hapa asubuhi ya leo katika nyumba ya ndugu huyu kufanya ushirika pamoja kwa namna fulani. Sikia, kwa namna fulani inanikumbusha juu ya kanisa la mwanzoni. Kanisa la mwanzoni wapi? Sio Yerusalemu.
Mm.
Ah, Filemoni walikuwa wapi? Sio mwanzoni kule.
Amen.
Kwa kufanya kwa namna fulani inanikumbusha juu ya kanisa la mwanzoni, jinsi Ukristo ulivyoanza hapo kwanza. Ilikuwa Biblia ilisema ilikuwa ni nyumba kwa nyumba, walikutana na kumega mkate kwa moyo mmoja.
Mmoja.
Na hilo ndilo tunalotaka kufanya asubuhi hii wakati tukiwa hapa, ni umoja wa moyo, kusudi moja. Branham, eh?
Amen.
Na wengine wanajisumbua na tafute sale. Hatuwezi kukusanyika mnyumba ni kinyume ya neno. Tulia weye. Ushamaliza ujumbe wa nabii. Hii jour V haiko ya zamani, haiko ujumbe ya zamani. Jour V, jour de victoire mon Seigneur. Haiko hii.
Amen.
Aki mon Seigneur. Haiko hii.
Amen.
Paragrafu tena ya kwa
Ya kwanza.
balikusanyikia wapi?
Nyumba.
Branham kama ni kinyume asinge katala. Kwa nini je, Branham alikuwa aluwe masale?
Ya
Sasa kwa nini wakati walikusanyika mnyumba akisema frere msikae mnyumba? Frere niko naona frere wanaenda jiweka mnyumba. Mkwe mwende eski kanisa ni wapi kwanza? Kanisa ni wapi? Kanisa ni nini kwanza? Hapa kwenye nabii anasema hapa
Mm.
Eti ninanikumbusha kanisa la mwanzoni. Sikia nikwambie. So, bako lako nasoma maandiko, ndio maana nilisema juzi ile. Bako lako nasoma jumbe za nabii. Banaikalia bwa bwa tu. Na ukisoma Matendo ya Mitume, Bakristo wa zamani, sikia nikwambie sehemu walikuwa wanakusanyika. Unajua katakombe? Eh? Unajua katakombe?
Mm.
Ndio kwenye walikuwa wanakusanyikia, sehemu ambapo kuna mifupa ya watu wenye walikufa. Kukosa sehemu ya kukusanyikia na kutafutwa na serikali na madhehebu wa uwao. Unasikia vizuri?
Amen.
Walikuwa wanaenda sehemu ambapo wanakaa kunakaa mifupa ya watu. Ndio Waswahili na Wafrika wanakaa wanasikiliza neno. Le katakombe. Bakristo wa mwanzoni. Haikuwa kanisa.
Ya
Banakaa na mifupa ya watu iko pa. Acha wewe toka pa.
Vizuri.
Amen.
Hii ni masharti ya mwamini wa kanisa la mahali. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Ngoja niangalie sana. Iko la kama nyumba. Huwa anakuja kanisa. Kanisa haiko kutafuta kundi la watu. Kanisa sio kundi la watu. Yo. Niseme aje? Ni Mungu hataki niwe nasoma soma nabii aje? Eh? Nishasoma nabii mara nyingi lakini watu hawataki kuelewa. Hamkubali nabii. Eh? Jerry.
Eh.
Hamkubali nabii jua nini?
Mie nakubali, sio mie.
Eh. Jana pia. Watu wata. Niseme aje? Nasomea watu nabii hawataki. Niko na jumbe za nabii hapa. Hii jumbe iko wapi yenye nabii anasema eh? Kwa sababu ile nabii anasema kwa kutafuta kanisa eh? Nitafute nilimaki huko. Nitafute huko. Nilipiga screenshot. Nataka nichukue reference kama nitaiona hapa. Imani ndio ushindi wetu. Soma. Eh? Tayari na play. Nabii anasema hivi, unapojiunga na kanisa unapaswa kwanza kutafuta, unasikia? Kabla ya kujiunga na hiyo kanisa la mahali, sio kanisa la mahali, unapaswa kwanza kuitafuta na kujua kanisa hilo linasimamia nini. Unasikia vizuri?
Amen.
Haiko mimi nakwambia hata iwe kanisa ya ujumbe, hawakuangi wanachagua ovyo ovyo. Ulize hiyo kanisa inasimamia nini? Sawa?
Amen.
Na kujua unapojiunga na kanisa unapaswa kwanza kutafuta na kujua kanisa hilo linasimamia nini. Je, ni mahali tu ambapo watu hukusanyika pamoja kwa ajili ya ushirika? Tunasikia vizuri?
Amen.
Yaani ushirika kama vile kwenda kupoteza muda, kama vile tu ya mabondo tunaenda ya mutualite, tunaenda msangano. Je, ni sehemu tu ya msangano? Ndio nabii anataka amaanishe. Tunasikia vizuri? Kanisa iko sehemu ya msangano, haiko mkutano. Kanisa sio mkutano. Tuko pamoja?
Mwamini yeyote ambaye anafunzwa neno, Mkristo yeyote wa ujumbe, ndio kitu ambacho anapaswa kujua popote kwenye anaenda. Hata asikie pale kuna pasteri ambaye anasifika sana, mchungaji ambaye anasifika, kwa sababu leo kuko wachungaji wa ujumbe wanasifika, wanahubiri vizuri, waisha kuwa na madawa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Utaona iko na hubiri hapa na jasho na koti zote zinaroana, anahubiri vibambazi vyote vinacheza cheza, watu wote wanakufa na upako, kumbe ni madawa. Branham anakuambia lazima ujue hiyo kanisa linasimamia nini. Tunasikia vizuri?
Amen.
Au je, ni mahali ambapo panahubiri neno la Mungu aliye hai na kutetea kila kanuni aliyoifia Yesu? Unapaswa kufanya hivyo. Usielee tu ndani na kuchukuliwa na mkondo. Ni waya maake ni waya bongo wala loki. Usichukulie, usieleelee hivi na zurura zurura hivi haujui kama uende kanisa gani, ukusanyikie wapi, hauna msimamo, haujui. Na Biblia inasema usieleelee hivi hivi sai kila vile. Usielee tu ndani na kuchukuliwa na mkondo. Usiende tu kwa sababu wanaisha kwambia frere, wewe ukija hapa frere, hapo utakuwa na ubiri, hapo utapata. Sio kweli? Frere, wewe tu, sie tuendelee kukaa hapa frere. Nakupa ndani ya miaka hii utakuwa ushakuwa na nyumba yako hapa Marekani. Haiko kweli? Sio kweli? Sio kweli? Nabii ndo anasema hivyo, eti ndio watu wengi wako naambiana mahadi za bongo. Eti ukija kwa Kristo hautakuwa na shida, utakuwa na maisha mazuri, nitakununulia godoro, nitakufanyia hiki. Bongo. Branham huyu. Unapaswa kufanya hivyo. Usielee tu ndani na kuchukuliwa na mkondo, kwa sababu mlango ni mwembamba. Unasikia vizuri?
Amen.
Anamaanisha hapa kanisa ambazo zinasimamia neno ni chache. Tunasikia vizuri? Mlango ni mwembamba.
Mwembamba.
Sehemu ambako kunatolewa neno la kweli ni sehemu ndogo, sio kila sehemu. Ambako kuna prinsipe zote za neno ni sehemu chache. Mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, na lakini ni wachache watakaoingia mle ndani, kwa sababu njia ni pana iendayo upotevuni, na wengi wataingia mule. Huna budi kuwa na kusudi la jambo fulani. Unasikia vizuri? Unapochagua kanisa uwe na kusudi.
Kusudi.
Uwe na kusudi ya wewe kuchagua ile kanisa. Unachagua kwa sababu ya ushirika au kufuata neno au kile ambacho Mungu alifilia Yesu Kristo. Kila kanuni ambayo Yesu alifilia ndio yenye unafuata. Unafuata kuhubiria neno lote au sehemu. Unasikia vizuri? Na msimamo wako ambao utakaochukua kwa ajili ya ile kanisa itathibitisha matokeo yako baadaye. Asema nabii. Haiko nabii huyu.
Nabii.
Hii ni kanisa gani? Ya nje ama ya mahali?
Ya mahali.
Sasa tuko pamoja? Tunarukaruka afisha mashemasi, kuweka mashemasi aya 6 tunaruka kwa ajili ya kwa muda. Sheria, lakini uko naelewa jinsi na mimi niko nasema?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Sadaka, kuhudhuria. Na cha 10. Branham alikuwa aita hiyo mu Kiswahili hiyo.
Ya fungu la 10.
Eh?
Fungu la 10.
Fungu la 10. Niko nataka niandike fungu la 10.
Ndio Kiswahili ambacho kwa hapa niandike. Cha kumi sisi tunaelewa sehemu Kiswahili nyingine. Fungo la kumi. Nyingine sinonime ya cha kumi.
Hapo kisha tusome. Nasema hiyo. Kwa mwenye na kanisa. Ni aje?
Mwenye ana kanisa?
Mwenye anakuwa na kanisa. Kwa hiyo vitu vitatu tutafanyaje?
Mwenye ana kanisa. Mwenye ana kanisa ya ujumbe. Kwa sababu hizi ni prinsipe kanisa ya ujumbe, haiko madhehebu. Tunasikia vizuri? Tueleweshane vizuri hapa. Hizi sharti hizi ni za muamini ambaye eske madhehebu anafundishaga hivi? Banajua hivi sharti za muamini?
Hapana.
Aha. Sasa hii ni ufunuo ambao nabii ameuleta chini ya Roho Mtakatifu, kwamba yeyote ambaye akishachagua kanisa na akirizika mahali pale, masharti yenye itakuwa inaonyesha kama yeye ni wa pale kwenye ile maskani ya mahali ni haya, ni kwa ambaye ni mwana ujumbe. Sasa wewe ukienda sehemu ambako hakuna ujumbe, kwa mfano huko kwa madhehebu, sehemu yenye huko ni madhehebu, sikia huko, tunasikia vizuri? Wewe hauta-apply hivyo vyote kwa sababu sio kanisa yako, haiamini ujumbe. Wewe unaenda kama Mkristo kwa sababu hauwezi ukashinda nyumbani, hauwezi ukachelewa kukosa kwenda ibadani. Unasikia vizuri? Na ukienda ibadani, kwa mfano unaenda kwa madhehebu, ni maswali ambayo walimuuliza nabii. Niko navyo hapa, niliviandikaga ile kipindi nilikuwa na nani hapa. Maswali na majibu alimuuliza nabii, itakuwa kwenye ile nyingine karatasi. Vyote niliko na alimuuliza nabii na anafafanua vyote, hakuna deni. Unasikia vizuri? Sasa ni hivi, wewe kama vile Mkristo ukienda sehemu ambapo wanahubiri kwenye madhehebu ambako sio kanisa yako ya imani yako, hauwezi ukatoa cha kumi. Tunasikia vizuri? Hautatoa cha kumi. Tunasikia vizuri? Utatoa tu sadaka, kwa sababu Mkristo popote anapokwenda lazima atoe sadaka. Hii cha kumi inapaswa iende kwenye mahali ambapo kunakusanyikia kanisa ya ujumbe. Yule mchungaji mwenye anawalisha neno ndo anakula hii cha kumi. Mungu anakula kumpitia yeye. Tunasikia vizuri? Yaani ndo nabii anasema kwamba, ndio maana aliuliza, unajua ghala ni nini? Ni mahali ambako unakula chakula cha kiroho. Tunasikia vizuri? Sasa kwenye madhehebu huko naenda kuhudhuria kwenye madhehebu kwa sababu ya kukosa kanisa ya ujumbe. Tunasikia vizuri? Yaani ndio Wafaransa walisema à l'absence du chat. Sawa? Ama à l'absence de ce qu'on aime, on aime ce qu'on a. Tunasikia vizuri? Yaani kile ambacho ulikuwa unahitaji uwe nacho hapo. Sasa unatumikisha kile ulicho na Lakini haiko kwa utashi wako wewe.
Ulicho nacho.
Tunaelewa? Tuko pamoja? Kwa hiyo ndugu dada ambaye hana kusanyiko la ujumbe na kuna madhehebu, anaweza akaenda kwa madhehebu, lakini hatatoa cha sikia na hata tuma kwenye alitoka. Tunasikia vizuri? Hata tuma kwenye alitoka, kwa sababu yeye haiko tena muamini wa kule. Kama yeye ni muamini wa kule kwenye alitoka, ina maana inabidi awe na hizi zote hizi sharti ziwe awe nazo. Tunasikia vizuri? Tuko tunaelewa? Tunaweka virigi kama kuko ujumbe wenye nabii anasema tutakuja kusoma. Hatuyaweka point. Tunasikia vizuri? Kama iko yenye nabii alisema kwamba kulikuwa dada ambaye alisafiri ama mwenye alihama kule kwenye alikosa kusanyiko akakosa, sawa, ile cha kumi yenye alikuwa anatumika kazi kule, ile mapato yenye anapata ya cha kumi alikuwa anatumia mchungaji wake. Hiyo ujumbe kama ipo sawa, hakuna shida. Unasikia vizuri? Kuna shida hapo hivyo? Hakuna shida. Tunaweka virigi ili kwamba kutatokea kingine, hatuyaweka pointi kwa sababu ujumbe ni mpana. Tunasikia vizuri? Lakini mimi nitauliza maswali kwa sababu kama atatoa cha kumi iko mbali, tutauliza swali.
Je, yeye ni kama mnasha mconsidere kama atatoa cha kumi, sawa? Batatuonyesha kwa Branham naye alisema kwamba na kuhudhuria nako na kutoa sadaka. Tunasikia vizuri? Kwa sababu hauwezi ukasema yule mtu ni muamini wa maskani yako, fuata huku vizuri, kwa sababu ya cha kumi tu. Hapana. Tunasikia vizuri? Haupaswi kusema kwamba muamini wa mahali ni muamini kwa sababu anatoa cha kumi. Hapana, ni kwa sababu anahudhuria, anatoa sadaka na anatoa fungu la kumi vita, na Mungu anakamilika katika utatu. Tunasikia vizuri? Kama hii itaonekana ya fungu la kumi ndio atatuma hivi vingine vyote havina kazi, sawa, tutaiweka ingine virigili. Tunasikia vizuri? Tumeelewa? Tumeelewa? Umeelewa swali yako? Kwa hiyo mimi nikitoka sehemu ambako kuko kusanyiko naenda sehemu ambako hakuna kusanyiko na kuko kanisa ya madhehebu, mie sawa, nikijisikia naenda kukusanyika pa unazinjia, unaona huko, naenda kukusanyika pale, natoa sadaka, sitatoa cha kumi. Tunasikia vizuri?
Sio cha kumi hautakuwa unatoa maisha yako yote.
Hadi nipate sehemu ambayo kuna kusanyiko ya ujumbe, sitatoa. Nitatoa kwa nani? Nitatoa kwa nani? Nitampa nani kwanza? Na ile cha kumi sitaenda kwa Joseph, sitakwenda kumwambia Joseph eti beba. Hapana. Yeye Joseph anakulisha neno. Iko ni mchungaji wako. Twende pole pole, unaenda pale kwa madhehebu, ulichagua ile pastor ni mchungaji wako. Sasa utampa cha kumi ya nini? Hautampa. Unampa cha kumi yule ambaye unachagua huyu ndio mchungaji wangu mwenye ananilisha neno. Sasa wewe ni wa madhehebu, wewe unaenda pale par défaut, par manque. Unakosa sehemu ambako kuko chakula cha wanatai. Unaelewa? Ndio unaenda pale. Lakini hauwezi ukatoa cha kumi.
Kama ile fungu yako ya kazi nini hautakuwa unaitoa.
Hautatoa. Na Mungu hata kuhukumu. Hautaitoa, utampa nani? Tunasikia vizuri? Hautampa mtu yoyote. Au kule kwa madhehebu yenye unaenda hakuna. Ndio maana nilisema kama kuko ujumbe wenye nabii alisema kwamba utatoa kwa mhudumu mwingine, sawa? Bana tusomea nabii, hakuna shida. Tunakuja kuendeleza, tunaisoma hapa na tunasonga mbele. Ndio maana unakuta leo kuko makusanyiko, sikia huko. Bana ile waamini wanatoa cha kumi, wanatoa cha kumi, wanatuma kwa Joseph. Ni makosa. Unasikia vizuri? Cha kumi haiendi Jeffersonville. Cha kumi ni ya mchungaji wa mahali. Unasikia vizuri? Mwenye anakulisha neno. Mungu anakula kupitia mchungaji wako. Tunasikia vizuri? Toa beba madhehebu kule, unaona beba cha kumi anaenda kwa Joseph, eti tuna support kazi ya Mungu. Fo. Tunasikia vizuri? Ni kosa. Bali muuliza nabii wale wote maswali. Hii cha kumi inaweza ikaenda hivi kwa majengo, inaweza enda kwa wajane na nini? Branham alikataa?
Alikataa.
Tuko pamoja? Sikia hapa. Aya 6. Kuweka mashemasi. Afisi ya shemasi ni afisi kubwa sana. Na ni heshima kubwa sana kwa Bwana kuwa shemasi kanisani. Ni heshima
kubwa sana.
Na kwa hivyo mkutanoni usiku uliopita mtu fulani alitajwa kwangu, na tulipokutana na mchungaji iliyofuata Ijumaa hii iliyopita, ilikubaliwa na mtu huyu kuwa hawa walikuwa watu waaminifu na watu wenye haki. Tunasikia vizuri?
Amen.
Fuata vizuri. Branham aliletewa watu pamoja na mchungaji ambao ni waaminifu, ili wawe wanani? Mashemasi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ili wawe mashemasi. Branham, watu waliamini, watu walikubali eti wale wanaweza kufanya kazi ya ushemasi, ni waaminifu. Wakaleta kwa nabii, si ndio mwenye neno? Si ndio anaanza chambua?
Tunasikia vizuri? Baada ya watu wote na mchungaji kukubali na naye na nani kukubali, banakuja sasa critères za neno. Neno ichuje sasa. Tunasikia vizuri? Tunasinzia aje tena? Sikia, anaanza umoja. Mwale wenye waliletewa pale. Kijana mwanaume mmoja waliyempata hakustahili kabisa. Hakustahili kuwa shema. Kwa sababu gani? Entre parenthèses anafungua. Si kwa sababu yeye hakuwa mtu anayefaa. Unasikia vizuri? Alikuwa mtu mwenye anafaa, lakini akakosa kuwa shema.
Shema.
Mimi nakwambia hata uwe mwaminifu namna gani? Alikuwa mwamini?
Mwaminifu.
Huyu mwaminifu si ni mkweli huyu? Na yawezekana akawa na Roho Mtakatifu, eh? Lakini hawezi fanya kushema.
Ushemasi.
Unasikia vizuri? Unaweza ukawa na Roho Mtakatifu na usifanye kazi ya ushemasi. Unasikia vizuri? Kwa sababu kuko makritere, kuko condition, masharti. Sawa? Sikia. Kijana mwanamume mmoja waliyempata hakustahili kabisa. Si kwa sababu yeye hakuwa mtu anayefaa. Mmoja aliyetajwa na mmoja wa watu waaminifu wa halmashauri yetu ya wadhamini. Unasikia huko eh? Na wadhamini nao walikuwa na propose fulani iko vizuri, anaweza akafanya kazi ya Mungu. Unasikia vizuri? Lakini mimi, unasikia? Brother, mtata. Merci Seigneur. Branham. Lakini mimi Branham, mimi ambaye nimejiliwa na neno kwa wakati wa leo. Unasikia vizuri? Eh? Ah, nani alijiliwa na neno kwa wakati wa leo? Yeyote mwenye hata amini ujumbe wa Branham anaenda kuzimu. Kunyakuliwa hata nyakuliwa. Yeye na mbingu imekuwa mashariki na magharibi. Unasikia vizuri? Forte declaration hii. Nabii anasema, lakini mimi nilipokutana na mchungaji na nikauliza umri wa kijana yule, alikuwa katika miaka yake ya mwanzoni ya 20. Mtu halisi, mwaminifu na mwenye haki. Lakini tuliona kuwa yeye alikuwa hajaoa. Alikuwa
mseja.
Mwaminifu kila kitu, lakini
mseja.
Hajaoa, célibataire. Atakuwa shemasi?
Hapana.
Ah, shemasi alisema awe célibataire. Timotheo wa kwanza sura ya 3. Shemasi awe nani? Mwanamume wa mke huyu
Mmoja.
Au asiyeoa?
Hapana.
Kriteria inamtupa chini. Na alikuwa mwaminifu na mwenye haki. Sawa? Mtu halisi. Biblia huamrisha shemasi awe mtu aliyeoa. Tunasikia vizuri? Yeye sharti awe mume wa mke
mmoja.
Ndiposa mwanamume mwingine wakamletea mwingine
Mwingine
ambaye ni mtu mwadilifu sana, anayestahili sana kwa kazi hiyo. Gardeka vizuri. Ambaye alikuwa anastahili kazi ya ushemasi. Unasikia vizuri? Anayestahili sana kwa kazi hiyo na angekuwa mtu mwaminifu kama ndugu alivyomtaja. Kisha baada ya kuchunguza jambo lile, ndugu huyo alikuwa tu ameingia katika imani hivi hivi majuzi. Hivi hivi
majuzi.
Nouveau convert. Hapaswi kuwa shema, atatetea nini? Tunasikia vizuri? Ndio leo tunafanya makosa. Watu wanaboronga. Wewe uone mtu anatoka kumadhehebu, ayafunzwa message na anaanza kuhubiri hapa. Anajua atadefendre nini? Atatetea nini? Wewe uone huyu tu kuwekwa tu sema Alikataliwa na nabii. Kisha kuhubiri, atatetea nini hapa? Kwa sababu aliamini, alikuwa anacheza cheza kule, aisha cheza na wasichana kule kumadhehebu, kumakwaya kule, cheza cheza na wanamke kule, ndo anakuja kuamini ujumbe, na baadaye unaanza kumweka kumibari, na yeye anaanza kemea watu. Dada, uko shetani, ndugu uko shetani. Sio. Mibari gani hiyo? Tunasikia vizuri? Na haiko ndio Branham ndo anasema. Kwa nini sisi madhehebu? Useme ile kanda yangu iko mbali, ningekusomea nabii anavyosema. Unaona anasema ana determine Branham. Unaona kalikuwa kana kijana kalikuwa kanapiga piga gitari kule kukanisa ya madhehebu kule, na baadaye anakuja kuamini na anakuja hapa kumibari pa mahali patakatifu na kuanza kuchezea watu na kuanza kukemea watu. Na yeye anasema fukuza, anapaswa afundishwe. Branham ndo anasema vile. Tunasikia vizuri?
Amen.
Hawa wote walitoka kwa madhehebu hawa bajuzi juzi, banapaswa bakae chini bafunde, hawajua message, hawajua mafundisho ya neno. Batatetea nini? Twende pole pole, anajua muhuri wa saba. Atafundisha muhuri wa saba, anaujua? Anaujua? Eh? Muhuri wa saba anaujua?
Hapana.
Twende pole pole. Majuma saba anaijua? Si sio kufundishwa huyo? Haikuwa kufundishwa? Eh? Baragumu saba anazijua?
Hapana.
Ataziweza? Uzao wa nyoka sasa. Eh? Sasa kuja kuambia watu hapa nyoka alianguka, nyoka alianguka, nyoka alianguka na hawa hivi na vile, akaanza mwambia dada. Eh? Hata rudia tena mafundisho ya zamani, oh, nyoka alikuwa célibataire. Sio kweli? Hawatakuwa na virudia tena. Branham alisema alikuwa célibataire nyoka.
Hapana.
Ushasoma hiyo nabii yenye alisema nyoka alikuwa célibataire? Iko hiyo aya. Mlivitoa wapi? Na kanisa amina. Na baadaye frère mwe makini na waseja ni nyoka. Bongo. Mafundisho ya bongo. Kaa pale bakufundisha. Haiko mie Branham, kwa nini si madhehebu? Ndio Branham anasema. Unasikia vizuri? Nitakuja kuisoma Mungu nikikumbuka na Mungu akiniongoza nisome. Tuko pamoja?
Amen.
Eh?
Amen.
Hapaswi kuwa mcha Shemasi hapaswi kuwa mchanga mwenye ajui neno. Sehemu zingine anasema anapaswa awe anajua kufundisha. Shemasi. Unasikia vizuri?
Amen.
Sikia. Ndio sharti yenye ilimwangusha ule ya kwanza hii. Ndugu huyo alikuwa tu ameingia katika imani hii hivi majuzi. Mke wake haiamini. Mke wake Ni mpagani?
haiamini. Ni mpagani.
Atakuwa shemasi?
Hapana.
Sasa kama yeye iko shemasi, hawezi kuwa shemasi. Je, atakuwa mchungaji? Ona hapo. Pastor ambaye anasimama hapa na mke wake hajaamini ujumbe, atoke kumibari. Tunasikia vizuri? Atoke? Nasema nguvu. Mchungaji yeyote ambaye anasimama hapa na mke wake haamini ujumbe, atoke kumibari. Branham anakataza. Ukiwa na mke ambaye haamini ujumbe, toka kumibari. Haupaswi kuwa mzee wa kanisa. Haupaswi kusimamia watoto wa Mungu. Si ni kweli? Au wewe utakuja kukemea watu nyumba, utakuja kukemea watu mkanisa habari za mnyumba na nini, na wewe wako anakushinda. Hiyo ni kweli? Paulo alisema hii. Wewe nyumba yako ya kawaida unashinda, utaweza kusimamia ya Mungu? Eh? Unalala? Si niko nakuuliza.
Hapana.
Unashindwa yako wewe, ya Mungu utaweza?
Hapana.
Toka pale. Haupaswi kuwa mzee wa kanisa. Branham huyu. Mke wake aamini lima? Tunasikia vizuri?
Amen.
Eh?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Mke wake haamini, haupaswi kuwa mzee wa kanisa. Si ndio nabii anasema hapa?
Amen.
Lakini mimi nilipo nabii anasema hapa, kisha baada ya kuchunguza jambo lile, ndugu huyo alikuwa tu ameingia katika imani hivi majuzi, katika imani hii hivi majuzi, mke wake haiamini. Basi hilo alikumstahilisha mtu yule afisi hiyo, kwa sababu yeye lazima awe na jamaa inayotii. Sheruko na lala jua nini? Si? Basi hilo alikumstahilisha mtu yule afisi hiyo, kwa sababu yeye lazima awe na jamaa inayotii. Lazima pia wawe katika imani. Tunasikia vizuri?
Amen.
Wawe katika
imani.
Wawe katika kwa sababu ingeleta mzozo.
imani,
Tunasikia vizuri?
Amen.
Eske tunaelewa?
Amen.
Wawe katika eh? Wawe katika imani moja. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ah, twende polepole. Twende polepole. Nauliza swali. Wewe unaamini Jeffersonville kucheza kanda. Sawa?
Mm.
Si ndio fundisho yenu?
Mm.
Mimi huku naamini kuhubiri. Sawa? Tuko na imani moja?
Hapana.
Nauliza, tuko na imani moja?
Hapana.
Eske mimi nitakuwa mzee wa kanisa pale?
Mm.
Eh? Wewe uko na kusanyiko lako ambao unaingilia na mimi kusanyiko langu naingilia. Si ndio hivyo?
Mm.
Ah, tuko na imani moja? Eh?
Hapana.
Tuache kwanza hii ya upagani. Tunaenda sasa sie bote wana ujumbe. Lakini tunaamini tofauti. Benye tunaamini kwenye kusanyiko iko tofauti na kusanyiko nyingi.
Mm.
Ah, sasa mimi nitakuwa mzee wa ile kanisa?
Hapana.
Nauliza.
Hapana.
Sasa mnavitoa wapi? Sefo. Ndio nataka niwaambie. Branham alisema sharti shemasi hata kulala. Alisema sharti shemasi adumu na fundisho la kanisa ya Sikusoma hapa?
Yeah. Soma.
Sharti. Sasa wewe yale ambao unaamini wewe shemasi mkanisa yako, mke wako hayaamini, mko na imani moja?
Mm.
Sasa unakuwa shemasi namna gani? Na kanisa iko pale, amena, amena, mtaenda kuzimu. Mnavunja neno la nabii. Branham anasema yeyote atakayepunguza neno la mjumbe huyu na kulishaki, c'est l'anéantissement total, ni kutengwa kikamilifu na Mungu. Tunasikia vizuri?
Mm.
Na kanisa iko pale tu, oh no, oh no, ndio na wengine kuomba, Baba Mtakatifu, leo tumechagua wazee wako ambao watatumika mwaka huu. Baba, wasaidie, wajalie, wawe na upendo. Sefo. Nasikia vizuri?
Mm.
Ni kosa. Na corrige, Branham ana corrige. Sefo, bic rouge inapita.
Mm.
Mie nikiwa Branham alisema ni sharti shemasi aamini fundisho la kanisa la kila ambacho mchungaji anawafundisha kupitia nabii ku kanisa yenu, ndio shemasi anapaswa ashikilie. Nabii anasema tofauti na hiyo uko mnafiki. Sikia hukumu iliyowakilishwa. Mengine naanza kuja kuja sasa. Paragrafu 14. Hapa hapa hivi, sio mbali. Sikia nabii. Ah, Yesu.
Ngumu kuwakilishi ni 14 ama sa 14 ile. Yeah. Ndio kwa nabii anasema eti ukifanya fanya cha ovyo ovyo hivi. Kwenye kumbukumbu kisha uchukuliwa hati na maelekezo. Naweza okay, unachotaka unajua, sisi tungeenda asubuhi, alama za vidole. Sawa na maprente. Okay. Methodiste. Lakini watu mnapo sikia sasa ni 22. Nabii anasema hivi, ilihubiriwa tarehe 13 mwezi wa 11 60 aya 22. Lakini wakati mtu anapohubiri fundisho, si mchungaji atakuwa anahubiri fundisho kwa kanisa yenu, na ndio kenye shemasi anashikilia. Tunasikia vizuri? Branham anasema lakini wakati mtu anapohubiri fundisho, sawa? Sheria, fungua macho, unasinziaje? Tunatamaliza. Lakini wakati mtu anapohubiri fundisho, basi inakubidi kubakia na imani yako mwenyewe. Tunasikia vizuri? Unabakia na imani ya ile na fundisho la wanaujumbe ni nani? Unabakia pale pale, hakuna kupunguza ama kuongeza, wala kwenda kushoto ama kulia, kwenda mbele au nyuma. Position fix. Tunasikia vizuri? Lakini wakati mtu anapohubiri fundisho, basi inakubidi kubakia na imani yako mwenyewe. Usipofanya hivyo, basi wewe ni mnafiki. Unasikia? Ukisema jambo fulani kwa sababu mtu mwingine analisema na ndani ya moyo wako uamini hilo, basi wewe ni mnafiki, kwa sababu unasema jambo ambalo uliamini. Tunasikia vizuri? Unasikia nabii kwa wazi eh? Frere, hivi tunaamini hapa kusanyiko wenyewe wote mnaamini amina, lakini wewe ndani unakuta mla ukubali. Huko mnafiki. Tunasikia vizuri? Shemasi yeyote, mzee yoyote wa kanisa, Branham ndo anasema ukichaguliwa kuwa mzee wa kanisa, unapaswa wewe na familia yako, wewe na mke wako kwanza. Unasikia vizuri? Si ndio nabii alisema wewe na mke wako muamini imani hii eh?
Moja.
Kwa sababu imani ambayo wewe shemasi unaamini la kanisa lako ndio inatakiwa na mke wako aliamini. Tunasikia vizuri? Tunasikia? Tofauti na hapo ni kinyume ya neno. Ni kinyume ya neno. Tunasikia vizuri? Nataka kuweka légèreté. Sikia nabii. Lakini wakati mtu anapohubiri fundisho, basi inakubidi kubakia na imani yako mwenyewe. Usipofanya hivyo, basi wewe ni mnafiki. Ukisema jambo fulani kwa sababu mtu mwingine analisema na ndani ya moyo wako uamini hilo, basi wewe ni mnafiki, kwa sababu unasema jambo ambalo uliamini. Afadhali nikosolewe kidogo juu ya mambo ambayo ninaamini. Unasikia vizuri? Ile ambayo naamini ile, kama iko makosani, kubali masahihisho, urudie kwenye usawa wa neno la kweli. Nabii anasema afadhali nikosolewe kidogo juu ya mambo ambayo ninaamini kuliko kuwa mnafiki machoni pa Mungu na kujaribu kupatana na mtu mwingine. Unasikia nabii? Yaani wazee ambao wanawekwa ni mapatano, ni kinyume ya neno. Tunasikia vizuri? Chujio la mtu mwenye busara. Napanda juu. Mzee yeyote, sikia huko, ambaye anafanya kazi mukanisa na iko na wake wawili, sawa? Hiyo kanisa imeanguka. Tunasikia vizuri?
Kusanyiko ambayo muko mzee mwenye anasimamia kanisa, shemasi, mzamini, bawabu, mzee yeyote kanisani ambaye iko divorce, ambaye iko polygame, ambaye iko polygame divorce, sawa? Sikia huko, hilo kanisa limeanguka, huyo mchungaji ameanguka, yuko kinyume na ujumbe wa nabii. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tuko pamoja? Na Bwana bariki ya machache. Wewe, toka hapo. Rudia kule. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tumeelewa? Hakuna mtu wa kubadilisha hii. Sauf kwa virgule ya kuendelea. Hakuna wa kubadilisha haya ambayo nabii anasema hii. Tunasikia vizuri?
Amen.
Na ndio leo unakuta mko wazee wanafanya kazi, bako wa divorce. Anasema nabii anasema huyo divorce un polygame haana shughuli yoyote mkanisa.
Yoyote.
Haana shughuli yoyote kanisani. Wewe unaenda muweka awe msimamizi wa kanisa jua nini? Awe mzee wa kanisa. Oh, hapana, kwa sababu ya kuwa na utaratibu. C'est faux. Branham yeye alifanya vile. Sawa? Wakati alikuwa na ofisi zote, kwa sababu kulikuwa bado hajakuwa utaratibu. Sawa? Na akasema nyie msirudilie haya ambayo niliyafanya. Ndio Branham anasahihisha vile. Wewe tena unaweza kuja tena atafanya frère. Ndio naona hata wachungaji wengine unakuta frère anaenda ubiri kule polygame, anaenda oa mke wa watu mwenye asha sala, hauna hata aibu. Mchungaji mzima uko na ruhusu mtu aendelee kuhubiri na iko na mke wa watu. Tena mwenye asha sala. Utakuwa mhudumu. Unaenda oa mke wa watu. Tena mwenye anazala. Iko na watoto. Eti frère utafanya hiyo sasa wakati kama hakuna wakuja utaratibu. Ndio Branham alisema. Branham alisema hivyo. Mawazo ya kijinga, mashetani. Ndio wanakuwa wanaweka ile na baadaye najua neno, unajua neno wapi? C'est faux, haujui neno. Shetani unadanganya watu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ambia watu ukweli wa neno. Frère, ulioa vibaya, ulienda oa mke wa batu, haiko wako. Kaa pale ufundishwe. Tunasikia vizuri? Kaa pale ufundishwe. Hata kama ulinibatiza, kaa pale ufundishwe. C'est ça la parole. Watu wanaanza geuza. Paulo aliambia Timotheo, yale ambayo ulikuwa unaona na yasema mbele za watu, na wewe chukua yale yale ufundishe wengine waamini. Sio tulisoma Timotheo wa pili? Yale ambayo uliona Branham anahubiri, chukua yale yale ufundishe wengine ambao watakuwa waaminifu, washikilie haya mafundisho ambayo mimi nimekuambia, ambayo nimekufundisha. Tunasikia vizuri? Na mafundisho yetu yote iko kwenye ujumbe. Tuchukue yale ambayo ndugu Branham amesema, tuambie wengine. Tusichanganye changanye eti kwa sababu frère uliona hapa alikuwa na tatizo na huko mwanadamu frère vinatoka vinakwanga vinatokea mu maisha. Wewe unasema hivi kwa sababu ya kutokea tutakuona na wewe. C'est faux, na havitatokea hata siku moja. Tunasikia vizuri? Niye nashikwa na Injili. Mungu mwenyewe ndiye atanitetea. Hapana hapa kuanza kugeuza neno la Mungu neema, mnakuwa mnaiweka kama ufisadi. Paulo ndo alisema hivyo. Banaanza geuza neema. Banageuza Injili na kuwa ufisadi kwa sababu ya matumbo. Shetani, mtaenda kuzimu. Na huku baadaye anasema frère, hapa sisi tunakuwa tunanukuu Branham kabisa, tunanukuu nabii kabisa. Wenda angalia sasa mkanisa gisa amefanya. Mzee mwenye anaweka iko na wake wawili. Una hivyo unanukulia watu nabii. Hiyo ni kunukulia watu nabii. Mtu mdogo sana wa Sunday school kuna ABC kuna kushinda. Tusimame.